Thank you, Lord Jesus. Father, I praise you. Bwana Mungu, shangaa kabisa hivi ni jinsi ulivyo nyota nuru vitu vyote viumbavyo kwa uweza wako. Roho yangu ikuimbie jinsi ulivyo roho yangu ikuimbie
Mark 5 from verse number 25. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Hey! Pastor Ben, sijui kama mmefika, mnisomee ama Pastor Kim ama mwingine yeyote ambaye unaweza kuwa umefika. Mark 5.
Hapo palikuwa na mwanamke aliyekuwa amesumbuliwa na tatizo la kutokwa na damu kwa miaka 12.
Aha. Yes. Mhm.
Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matabibu wengi na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Aha. Aha. Yes.
Alikuwa amesikia habari ya Yesu, naye akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu, akaliguza vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake,
Aha. Yeye mwenyewe.
kama nikiweza kuliguza vazi lake tu nitaponywa.
Aha.
Mara kutoka damu kwake kukakoma, naye Mwilini mwake amepona kabisa.
Aha.
Ghafla Yesu akatambua kuwa nguvu zake zimemtoka, akaugeukia ule umati wa watu na kuuliza, ni nani aliyegusa mavazi yangu?
Aha. Aha.
Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi umati wa watu unavyokusonga, wawezaje kuuliza ni nani aliyekugusa? Lakini Yesu akaangalia pande zote ili aone ni nani aliyemgusa.
Aha.
Yule mwanamke akijua kilichomtokea, akaja akaanguka miguuni pake akitetemeka kwa hofu, akamweleza ukweli wote.
Aha. Aha.
Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani upone kabisa ugonjwa wako.
Thank you, thank you, thank you. Mtu inamishe uso wake mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, nena na moyo wangu, naitaka sauti yako. Nena nami mchana wa leo, litumie neno lako kunitoa kiwango cha chini na kunipeleka kiwango cha juu. Ewe uliyetendea huyu mama, unaweza ukanitendea leo. Asante Yesu, kwa maana unaweza. Haya, nyosha mikono yako kwenye altar, niombee tu dakika, nusu dakika tu niombee tafadhali, niombee. Na sherahi na bozuzi jbehi na hikapri gostovishta idara randadadadabosuke tashilevike priotinazahibalabianda. My Father, my Father, my Father, shete ribagambos tovihenda. Huu ni wakati wetu na wewe Baba, ni wakati wetu na wewe Roho Mtakatifu, ni wakati wetu na wewe Yesu, mwana wa Mungu uliye hai. Uliita umati huu, ni wakati wako na wao, ni wakati wako na watu wako. Nena na sisi Bwana. We need you, Father, we need you, Lord. Spoke unto us, O Lord, in the name of Jesus. My God, my God, my God, my God. Let your power come down. Let your anointing flow in a mighty way, Lord. In the name of Jesus, my Father, reveal your secret to God. In our lives, oh Father, Lord, let us understand your will, O God, in our lives. In the name of Jesus, Baba, nena nasi. Leke sezi la bahana basuize shatoki rebegento ba. Mandadadada. Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu,
Sema kuliko wote.
yu mwema, yu mwema Yesu,
Yu mwema. Sema
yu mwema Yesu,
yu mwema, yu mwema.
yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu,
Sema kwangu kuliko rafiki zangu, yu mwema.
yu mwema Yesu,
Kuliko watu wetu,
yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema,
kuliko wote, sema
yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu,
sema tena, sema kwa sauti,
yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu,
sema yu mwema, yu mwema, maishani mwetu,
yu mwema, Salimia mwenzako, mwambie hali yako inabadilika leo, maisha yako yanachange leo, kwa maana Mungu anaweza. Haleluya! Tunaweza mpa Yesu shangwe na vigelegele. Thank you, thank you, thank you. Kidogo maana nasikia leo niko na majaribu ya kuworship, lakini ni vizuri kwanza nihubiri, alafu tutaenda tukiworship. Mungu atie nguvu, tusimame tu hivyo. Amen. Na tuendelee hapo hapo. Ni mwema Yesu kwanza, na Mungu ni mwaminifu. Mara mbili alafu nihubiri.
Yu mwema,
Ah, yu mwema Yesu.
nasema yu mwema, yu mwema Yesu, sema yu mwema,
Ah, yu mwema Yesu.
Yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Sema tena,
Yu mwema, yu mwema Yesu. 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 Haleluya. Bible inazungumza juu ya mama ambaye alikuwa na shida ya kutokwa na damu, na nashukuru Mungu kwa sababu hii shida ya kutokwa na damu ni kitu ilimpata kwenye safari ya maisha. Sema kitu kwenye safari ya maisha. Sema jambo kwenye safari ya maisha. Mama,
Ukisikia kwamba anaitwa mama, ni kusema ya kwamba
sio msichana,
ni mtu ambaye alikuwa ameolewa. Leo
theme ya message hii ni kusema ya kwamba praise the name of the Lord.
Shida ama jambo lililotokea maishani mwa mtu kwenye safari,
Mungu atalishughulikia. Praise the name of the Lord.
Huyu alizaliwa vizuri kama watoto wale wengine, na akaendelea na maisha, akakuwa na akapata mtu, akaolewa, akawa mama. Baada ya kuwa mama, the Bible inasema ya kwamba mama akapatwa na shida
ya kutokwa na damu.
Bible haijaelezea vizuri kama ni wakati ambao mama alijifungua, lakini kuvuja damu kwake
kukakosa kuisha. Maana hii tatizo inaweza ikatokana na wakati alimzaa mtoto. Kuna watu ambao wakizaa mtoto wanapatanga shida ya mwili, magonjwa kama fistula na mengine complications zinakuja wakati mtu ambaye amejifungua, na unapata ya kwamba kutoka huo wakati mama anaanza shida.
Lakini Bible haijarekodi shida ya mama ilitokana na wapi, lakini inasema ya kwamba mama akawa na shida ya kutokwa na damu 12 good years. Bible inaelezea ya kwamba mama alikuwa tajiri.
From verse number 26.
Alikuwa mama ambaye ni tajiri, mama ambaye alikuwa na mali zake, lakini Bible inasema ya kwamba wakati ugonjwa huu ulitokea, alijaribu kutafuta matibabu, na Bible inasema kwenye njia ya kutafuta matibabu,
mama akawa maskini na pesa zake zikaisha. Soma Biblia vizuri, pesa za mama zikaisha, ziliishia akitafuta matibabu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord.
Mama kwa sababu ya hii shida na hii tatizo, kwenye sheria ya Israeli kulikuwa mtu akiwa na hali kama hii lazima atengwe
na akae kando, na hapo ndio Wamama wahubiri, because kuna wakati wao. Amen. Geukia mwenzako mwambie amen.
Praise the name of the Lord. Na mama huyu naamini ya kwamba mume wake wakati alijua ya kwamba mama ako na problem ya kutokwa na damu, jambo la kwanza, ili uwe Mwisraeli mzuri na mwenye kufuata sheria,
Lazima ujitenge na yule mama. Kwa hivyo mzee akaondoka. Aliondoka miaka mingapi? Niulizie mwenzako. Halo? Tumuulie muthee ũyũ ũrona torire miaka igana. Unaona huyu mzee alitoroka miaka ngapi?
Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba mama alitokwa na damu 12 good years. Kwa hivyo mzee alimuondokea miaka mingapi? Miaka 12. Na mama yeye alikuwa ametamani sana kuwa na boma, alikuwa ametamani sana kujenga nyumba, lakini katikati ya safari shida ikatokea,
Kukawa na separation, but sio divorce. Praise the name of the Lord.
Mama akawa na imani ya kwamba hii shida lazima itaondoka.
Akaenda Nairobi Women, shida yake haikuisha. Akaenda Aga Khan, maana alikuwa na pesa, shida yake haikuisha. Alitembea kwenye mahospitali, lakini shida yake ikabakia vile vile. Bible inasema
Vile aliendelea kutafuta matibabu, ndiyo shida yake
iliendelea kuongezeka. Praise the name of the Lord. Kuna mambo tumejaribu kusolve in our life ama katika familia,
na vile tunaendelea kujaribu kuyasolve
ndio bado yanaharibika. Bwana atukuzwe.
Kuna watu ambao tunajaribu kuongelesha, lakini vile tunaendelea kuwaongelesha ndio wanaendelea kuharibika.
Bwana atukuzwe.
Kuna mambo tunajaribu ya change, lakini vile tunajaribu ya change ndio yanatombokea kabisa,
yanaingia kabisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Niko hapa siku ya leo nikuambie yale yanamshinda mwanadamu, Mungu anayaweza. Praise the name of the Lord. Hata kama hujui huu wimbo, wewe ni hotaga. Amen. We imba tu, nitakuelezea vile unaimba.
Wewe uhotaga, wewe uhotaga, marĩa maremaga Ngai nĩũhotaga. Mwĩre marĩ moko maku. Nĩũhotaga Baba. Mwĩre rĩngĩ.
Praise the name of the Lord.
Huu wimbo unasema yeye anaweza, wewe unaweza, wewe unaweza.
Yale yanamshinda mwanadamu, wewe unayaweza. Ndiyo kusema wewe ni hotaga, wewe ni hotaga. Hebu tuinue mikono yetu vizuri mbele za Bwana hivi mbele za Bwana.
Na tuimbe tukipeperusha Kila mtu uliye na mikono inua, peperusha vizuri. Wewe uhotaga, wewe uhotaga, uge
Uga rĩngĩ.
Jehova.
Yeye atakuwezesha, yeye ataingililia, yeye atayarekebisha, yeye atayatengeneza, yeye atayafanya kuwa yamewezekana. Shangwe na vigelegele.
Mama alihaibika kwa miaka 12 kwa sababu ya shida ambayo hakuzaliwa nayo. Ulianzia vizuri, lakini mahali umefika kuna mambo ambayo unapitia unashindwa itakuwa namna gani. Praise the name of the Lord. Mama alikuwa kama wewe.
Inawezekana wewe sio shida ya kutokwa na damu, lakini kuna jambo lilitokea kwenye safari ya maisha yako. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Na nimesikia Jehova akiniambia ya kwamba kazi ya shetani ni kutaka tuhaibike. Yaani anajaribu vyovyote awezavyo ili kuona ya kwamba tumeaibika. Lakini Jehova naye ata make sure katikati ya kule unapitia ameigonga aibu na ameiondoa in your life. In the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Geukia mwenzako mwambie Jehova ataigonga aibu yangu. Mwambie tena na nguvu. Sema na sauti.
Mama alipoachwa na Bwana, watu walimwangalia wakasema na vile alikuwa analinga na huyo Bwana. Watu waliongea sana. Praise the name of the Lord.
Kuna mambo unapitia na watu wameongea sana. Hebu angalia mwenzako, angalia tu mdomo, hata yeye ameongea. Kuna kitu alisema. Praise the name of the Lord. Hello? Wakati mama aliachwa, watu waliongea sana. Wakati walijua ile problem ako nayo, waliongea sana. Your problem inaweza kuwa inajulikana. Praise the name of the Lord. Naamini mama alijaribu kuficha shida yake, lakini kwa maana shetani anataka tu mama aibike, alifanya tu shida yake ijulikane.
Praise the name of the Lord. For the good 12 years, mama hana rafiki. Mzee amemwacha. Marafiki walipojua, kwa maana sheria ya Israeli ilikuwa inasema usiandamane na mtu kama yule, wakamwacha na wao. Mama akawa ameachwa peke yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini one day akasikia Yesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Ninaongea na mtu hapa ambaye labda umeachwa mpaka na watu wa karibu sana na wewe. Naongea na mtu hapa siku ya leo ambaye labda marafiki wako wamegeuka kuwa maadui, kwa maana shida yako imeshajulikana. Inua mkono juu, sema Jesus, ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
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 Rafiki zangu wamenikimbia.
Ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Na familia wamenikimbia.
Ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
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 Hata kanisa wamenitenga.
Ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Praise the name of the Lord. Mama akajua kuna mmoja amebaki wa huruma. Praise the name of the Lord. Na hata kama sheria iko, nitaivunja hii sheria niende kwake, maana huyu ana huruma. Praise the name of the Lord. My friend, kile kitafanya usaidike ni kukatalia kwa Yesu.
Lord. Na Yesu ni wa neema. Ambia mwenzako haijalishi vile wanakuelewa. Mwambie Yesu ni wa huruma. Yesu ni wa rehema.
Praise the name of the Lord. Watu walipomwacha huyu mama, Bible inasema akasikia
ya kwamba Yesu wa Nazareti atapita area hii. Akajua na vile mnasikiaga anatenda, najua anaweza kubadilisha hali yangu. My friend, hakuna hali Yesu hawezi akachange. Amen. Hakuna dhambi Yesu hawezi akasamehe, na hakuna shimo Yesu hawezi akamtoa mtu wake. Bwana atukuzwe. Mama alipotambua na akaamini hivyo, Bible inasema alijikokota kaenda mpaka kwenye mkutano wa Yesu. Na wakati aliona ya kwamba Paulo ama Petro, wacha tuseme Petro, maana wakati huo Paulo hakuwa amefika, amekaa hivi wanamgadi Yesu. Mama hakuwa na shida na wao, maana walikuwa security ya Yesu na ilikuwa very powerful. Walikuwa na msalaba ili asiweze kuguzwa na mtu. Na mimi naonaga ya kwamba Petro, maana ndiye alikuwaga mpaka anabeba panga na alikuwa security kali sana ya Yesu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Wacha nitumie Pastor Kim kama Petro. Kuja hapa Pastor Kim, nikutumie kama Petro. Amen. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Aya, nataka watu 12 hapa, wanaume 12. Yesu hakuwa wanafunzi wale walikuwa wamama, Yesu hawakutajwa sana. Wanaume 12, unajua kwamba unaweza kuwa mwanafunzi wa Yesu. 12. 12. Wanafunzi wa Yesu wengine wana fast, wengine wanakula sana. Unaona hawa wanafunzi? Amen. Haya, hawa ni wangapi?
Eh?
8, 9, 10, 11. Wapi 12? 12. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nani mnaona huko anakaaga kama Yesu? Kuja. God. Hebu geukia mwenzako uulize. God. Eh? Haya, John Bolo. Kura zimekuangukia, tunakaaga kama Yesu kuja.
Amen. Haya, nataka msarau huyu jamaa vizuri. Jesus ndiye huyu.
Haya, si Yesu kuja hapa. Na hawa wakusingira. Amen.
Awe
katikati yenu tafadhali. Amen. Bwana asifiwe, awe katikati. Amen.
Okay.
Pastor Kim, naomba ukuje pande hii ili nionyeshe hawa watu vizuri. Amen. Pastor Kim, wewe unajua mambo ya security ukiwa na John. No? Na nafikiri yeye angekuwa hapa. Unajua labda mnachezanga na Ian na hamjui Ian ni mwanajeshi. Mnajua alikuwa mwanajeshi wa Kenya? Amen. Yule ukicheza naye anaweza kukuguza tu. Uende hivi.
Praise the name of the Lord. Sasa Jesus
Kim, simama hapa juu waone vizuri. Hawakuoni vizuri.
Yeah.
Sasa msingireni Yesu.
Amen. Hataki afanye nini? Aguzwe. Lakini sasa wakiwa wamekaa hivyo, mama akajikokota.
Sasa mimi ndiye natumika kama mama, lakini najua mimi ni mwanaume.
Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hawa, yani mama anatafuta mahali tu anaweza ingilia aguze Yesu. Praise the name of the Lord.
Kwanza hutu kwa kufunga.
Tunafunga mpaka njia. Amen. Mama akazunguka haoni. Praise the name of the Lord. Lakini akapata Petro, akaweka mkono bila Petro kujua na akagusa. Maana unaona Petro analinda juu lakini chini amesahau.
Huyo amenigusa. Wacha usikie Jesus akiuliza,
Ni nani huyo amenigusa?
kwani huyu Yesu sauti yake iko chini? Halo, amen. Hebu Yesu aongezee sauti kidogo. Bwana asifiwe. Tusikie Yesu
Ni nani huyo amenigusa?
Wacha tusikie Petro, maana ndiye alikuwa kiherehere vile nilisema.
Watu ni wengi, watu ni wengi wanakusukuma, hauwezi ukajua ni nani amekugusa.
Ati watu ni wengi wamekuzunguka, kwa hivyo hawezi ukajua ni nani amekugusa. Na hapa vile tumeweka security, inaonekana hakuna mtu amekugusa, maana sisi tumekulinda vizuri. Bible inasema Yesu akasema no, kuna mtu amenigusa na nimesikia kuna nguvu zimenitoka. Praise the name of the Lord. Kuna nguvu zimenitoka. Hili jambo lilikuwa linanifurahisha ya kwamba sio Yesu aliachilia nguvu. Imani ya mama iligusa Yesu, nguvu zenyewe zikamtoka. Praise the name of the Lord. Naomba leo Mungu ainue imani yako, imani itakayofanya nguvu zitoke. Haleluya! Yaani hata kama haikuwa itendeke, vile mama aligusa, kwani Yesu alienda mbali tena? Vile mama aligusa, haleluya, nguvu zikatoka zikaingia kwa mama, na Bible inasema saa hiyo hiyo mama akapona. Haleluya! Mama alipopona, Yesu akasema no. Sasa tunataka tusikie Yesu akisema hapana, kuna mtu amenigusa na nimesikia kuna kitu imetoka.
Yesu,
Hapana, kuna mtu amenigusa, nimesikia kitu kimetoka.
Hebu Yesu ongea tena.
Hapana, kuna mtu amenigusa, nimesikia nguvu imetoka.
Praise the name of the Lord. Ndio mama aliona hapa kutakuwa na shida. Mama akaanguka miguuni mwa Yesu. Praise the name of the Lord. Akasema mimi Yesu ndiye nimekugusa. Nilikuwa na tatizo. Amen. Na tatizo langu lilikuwa kutokwa na damu. Wakati alipata kutokwa na damu, na sheria ya Israeli imekataa. Hawa ambao ni wanafunzi, ninaamini ya kwamba kila mmoja alijipanga akaondoka akakaa kando haraka pale hivi. Amen. Maana walijua ya kwamba wamekosea kutolinda Yesu asiguswe na mtu ambaye, amen, ako na jinsi ama ako na dhambi ama amechafuka, maana sheria imekataa. Kwanza ukiangalia vile Petro mpaka anajikuna kichwa. Bwana atukuzwe. Halo, wanashangaa sasa Yesu atasema namna gani? But Jesus kwa sauti ya upole akamwambia yule mama, binti, imani yako imekuponya, nenda na amani.
Yesu
Niambie.
Ponya, enda na amani.
Yesu,
Ongezea sauti.
Imani yako imekuponya, enda na amani.
Praise the name of the Lord. Kile kilishangaza hawa ni kwa maana walikuwa nafikiria ile hatua huyu mama atachukuliwa. Kwanza Yesu atamlima teke, alafu na wao wachukue mawe wampige. Hello? Praise the name of the Lord. Lakini Yesu aliambia mama, nenda, imani yako imekuponya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salimia mwenzako sasa, mwambie nakwambia leo vile walikuwa wanafikiria. We, unanisikia? Nani huyo asalimii mwenzake? Wewe ni mwokozi wapi kilemba? Guza mtu mkono. Sema.
Yesu anakuchukia, watashangaa vile Yesu anaongea juu yako. Anaongea baraka, anaongea ushindi, anaongea amani. Mwambie umesamehewa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe. Hata rafiki wakinitoroka, na ndugu zangu wakinigeuka, ni wewe Yesu nimebaki nawe. Ni wewe Yesu nimebaki nawe. Na mume wako akikutoroka, Amen.
Pigia hao mitume makofi.
Pigie Yesu wetu makofi na Yesu watu makofi mazuri. Amen. Mitume na Yesu, endeni zenu. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Wakati ambao mama aliponywa, Bwana atukuzwe,
na shida yake ikaisha. Amen.
Na akakonfirmiwa na Yesu ya kwamba nenda, imani yako imekuponya mbele ya watu. Praise the name of the Lord. Mtu wa kwanza kurudi kwake jioni alikuwa mzee.
Hallelujah. Wakati mzee alijua mama ako sawa. Hey, hey. Praise the name of the Lord. Mzee hata labda hakuwa kwa mkutano, aliambiwa na watu. Maana mzee alikuwa ametoroka. Labda kwa hii miaka 12 hata alikuwa ameoa mwingine. Susalimie mtu mwambie haya. Praise the name of the Lord. Inawezekana alikuwa amesema ya huyo mambo kwisha. But wakati huyu mama alikutana na Yesu, praise the name of the Lord, naamini ya kwamba yule mama alikuwa ameachwa, mume wake alirudi
akamwambia pole,
wewe unajua, isipokuwa ni sheria, nilikuwa ninakupenda, you are my babe, tumezaa na wewe, tumetoka mbali. Oh my God, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, nasema shangwe kwa Yesu, nasema shangwe kwa Yesu, nasema shangwe kwa Yesu. Haleluya! Hivi ndivyo itakavyotendeka kwako. Kuna watu ambao walikuacha
na waona wakikuja.
Mimi nawaona wakikuja.
Hey, watakutafuta. Si makao watuwekee hiyo wimbo, hata kama wakati mwingine anagomanga kuiweka, sijui kama leo atakubali.
Amen.
Hebu ukie mwenzako mwambie watakutafuta. Praise the name of the Lord. Leo
kuna kitu Mungu atakufanyia leo, sisemi kesho.
Mnasikia?
Sisemi kesho, nasema leo. Kuna kitu kitatendeka kwenye ulimwengu wa roho, na matatizo na shida zako zitaisha, na wale waliokuacha watakutafuta. Haleluya! Na Mungu atafanya yale yaliyokuwepo
yasahaulike,
na safari ya mama na Bwana
ikaanza tena.
Praise the name of the Lord.
Hiyo Sunday.
Mama alipokutana na Yesu, nimesema mtu wa kwanza kurudi alikuwa husband wake. Sijui nani huyo alikuacha, lakini mtu wa karibu sana na wewe ni rafiki mzuri, atakutafuta. After this atakutafuta, na utajua mimi ni nabii, maana atakutafuta, atapiga simu, atakuja na miguu, atakuja na Uber, atakutafuta. Watanitafuta, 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 watanitafuta. Hallelujah. Amen. So, naona matajiri uliofanyia kazi wakikutafuta tena, wakupatie kazi tena. Hapa hii, hebu geukia mwenzako mwambie, he? Mwimbie, watakutafuta, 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 watakutafuta tu. Amen. John, watakutafuta waliokukataa, you will see. Wanakuja, wanakuja. They are coming. Watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta. Ambia mwenzako watakutafuta. Mwambie tena watakutafuta, watakutafuta. Mwambie tena watakutafuta, watakutafuta. Amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa Yesu shangwe na vigelegele. Praise the name of the Lord. Waliposikia vile mama ametendewa, familia waliokuwa wamemtenga na wamemkataa walianza kumtafuta. Your family wanaenda kukutafuta, maana Jehova atakuwa amekubariki na baraka zako zinaanza leo. Leo, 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 leo. Watanitafuta, watanitafuta tu. Sema watanitafuta, hata kina anko watanitafuta tu, akina anti wote watanitafuta, watanitafuta tu, hata my colleagues watanitafuta, watanitafuta tu, tuliokuwa tunasoma na wao watanitafuta, wengine wameenda ng'ambo, watanitafuta tu, watanitafuta, watanitafuta, watanitafuta tu, watanitafuta.
Tafuta leo, watanitafuta tu. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Naiona neema juu yako, Mungu anaenda kukuinua wewe na adui zako. This is my year. Mtu aseme this is my year. Si useme na nguvu, sema na lugha yako, na lugha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Testimony.
Wakati babangu alitupa mamangu, kumtupa. Praise the name of the Lord. Mama akatulea na shida na matatizo mengi, tukamwamini Mungu, tukaomba, tukaamini, tukatoa masacrifice, tukaamini Mungu akaja akabariki maisha yetu. Praise the name of the Lord. Bila baba kuweko, tukajengea mama yetu nyumba nzuri. Bila baba kuweko, tukafanya mambo makubwa katika boma yetu. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Ulikuwa ni mwezi wa 5 ukienda kuishi. Tulisema tukutane wote nyumbani kwa mama yangu, na tukaenda mpaka na baba yetu aliyetupa.
Praise the name of the Lord.
Wakati tulienda, wapendwa, kile kilishangaza tulipokuwa tunaongea, baba alifika mahali akasimama, akainua mikono juu, akaambia mama yangu, Mayanga iwacho kwenu. Halo, alikuwa ameinua mikono hivi, akaambia mama yangu ya kwamba Mayanga, haki ya Mungu unajua ninakupenda na nilikuwa nimekupenda, ni shetani aliingilia. Baba aliinua mikono, praise the name of the Lord, akasema wasahau yaliyopita
na wasonge mbele na maisha.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akamwambia kutoka leo ili ujue mimi ni dei wako. Amen. Nipe namba yako ya simu, nitakuwa ninakupigia. Mama akamwambia, na si ya kupiga tu, mpaka unatuma kitu. Mzee akasema ni sawa, nitakuwa ninatuma. Praise the name of the Lord. Kila mtu akapea yule mwingine namba yake, wakabadilishana namba. Watakutafuta, watakutafuta tu, watakutafuta, watakutafuta tu, watanitafuta, watanitafuta, watanitafuta tu. Shangwe na vigelegele. Sikia testimony. Ikawa sasa mamangu wako wamemaliziwa kupelekewa mahari. Baba akasema atatoa mahari. Praise the name of the Lord.
Nasi tukamwambia tutakusupport maana tumebarikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Babangu alioa wakati alitupa mama yangu, alioa na kwanza alioa na harusi ya kanisa. Mamangu mdogo ako na certificate. Amen. Ya church ya kwamba ndiye bishop.
Hallelujah.
Lakini akiwa ameolewa, ripoti ikatokea ya kwamba mama aliyekuwa ametupwa kwa muda wa miaka mingi, kwa maana Yesu amemtembelea, lazima aende mambo yake yashughulikiwe yawe sawa.
Masikio ya mama mdogo yaliposikia
na akajua Bishop Mûirûrî ni wa hiyo nyumba.
Amen.
Na Bishop Mûirûrî ni problem solver
kwa mambo mengi.
Even me, nitaenda kwa hiyo udhoni. Watakutafuta, watakutafuta tu, watakutafuta, watakutafuta tu. Aya, baba akamwambia kile kinaanzia ni wale wote wanaenda wapeane mchango wao uende mbele. Mama yangu mdogo alitoa 6,000. In the name. Halo, alitoa 6,000. Amen. Na akasema na hiyo bado fare nitatoa ndio twende huko kunaendwa. Amen. Tukapokea pesa, tukamwambia tunaenda, yeye akae atugoje. Ambia mwenzako usikatae pesa. Praise the name of the Lord. Mama akasema hana shida na pesa, lakini hataki waende pamoja. Wata kutafuta tu, sema wata kutafuta, wakilia wata kutafuta tu, wakinyenyekea sana wata kutafuta, wata kutafuta tu, watanitafuta, watanitafuta, watanitafuta tu.
Praise the name of the Lord. Sasa niwaulize, mnataka nihubiri injili ingine gani?